Yes bana, inakuwaje mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Bana, hii hapa inaitwa Infotainment, chimbo moja tu ambalo tunakuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tunakusogezea story ambayo inamuhusu Barnaba Classic. Tunafahamu kwamba ni bwana harusi huyo hapa ambaye amefunga ndoa siku za hivi karibuni. Sasa baada ya Barnaba Classic kuingia katika mahusiano ya ndoa na kufunga ndoa siku za hivi karibuni, sasa maneno yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na msanii Barnaba Classic kudaiwa kubadili dini na kuwa Muislamu, yani kuifata dini ya mwanamke na kufanikiwa kubadili dini. Tunafahamu Barnaba Classic yeye ni Mkristo. Sasa baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake ikambidi aweze kubadili dini. Sasa maneno yamekuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii, design kama watu wana doubt kinoma noma kuhusiana na jambo hili hapa. Sasa sikia haya maneno kutoka kwa baba mzazi wa Barnaba Classic, ambapo yeye ameweza kufunguka kiundani kuhusiana na jambo hili hapa. Baba Barnaba Classic anaanza kusema hivi: Sioni shida Barnaba kubadili dini kwa sababu dini haimpeleki mtu mbinguni, isipokuwa imani yake ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kumpeleka mbinguni. Hayo ni majibu ya baba mzazi wa Barnaba Classic alipoulizwa na wanahabari kuhusu mtoto wake Barnaba kutoka kwenye dini yake ya Kikristo na kumfuata mpenzi wake mwenye dini ya Kiislamu ili aweze kumuoa. Mzee Barnaba amesema kubadili dini ni kitu cha kawaida kabisa. Mtu anaweza kuzaliwa Mkristo lakini akikua anaweza akabadili kuwa Muislamu, au mtu anaweza kuzaliwa Muislamu lakini baadaye baada ya kujitegemea akavutiwa na Ukristo, kwa sababu tunaambiwa mtoto akifikisha umri wa miaka 18 ana haki ya kuchagua dini anayoipenda. Amesema dini haimpeleki mtu mbinguni hata siku moja. Binadamu wote wanaongea tu, lakini hakuna anayejua yaliyomo mbinguni. Kama ndiyo haya tunayohadisiwa au kuna mengine zaidi. Kwa hivyo haioni ajabu wala haikumshtua kuona mtoto wake anaukimbia Ukristo na kuungana na kuwa Muislamu. Bana, ni majibu ya baba mzazi wa Barnaba Classic akinyosha maelezo kuhusiana na zile doubt ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu na doubt, inawezekana vipi bwana Barnaba ni mwanaume, ilipaswa mke wake ndo amfuate yeye atoke kwenye Uislamu aje kwenye Ukristo, na inawezekana vipi bwana Barnaba Classic akabadilishwa dini na mwanamke? Sadatu zilikuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu na doubt kuhusiana na jambo hili hapa ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii likimuonesha Barnaba Classic kuondoka kupitia upande wa Ukristo na kuhamia kupitia upande wa Uislamu, lakini sababu kubwa ikitajwa kwamba ni sababu ya mwanamke ndio iliyopelekea Barnaba Classic kubadili dini na kuwa Muislamu. Sasa baba mzazi wa Barnaba Classic amenyosha maelezo ama amepigilia msumali kwa ile ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa watu ambao walikuwa wakizungumza mambo mengi. Bana, baba mzazi anasema kwamba dini haimpeleki mtu mbinguni ama dini haimpeleki mtu popote pale, labda tu imani yako kama ikiwa ni nzuri, unatenda mambo mazuri, ndio kitu pekee ambacho kitakupeleka peponi, sio hizi mambo ambazo mnazungumza kama dini sio nini, ndo kitu pekee ambacho mnasema kwamba kinaweza kukupeleka peponi. Lakini pia akapigilia msumali na kudai kwamba mtu akifikisha miaka 18 anayo haki kisheria kuchagua ni upande gani wa dini ambao anatamani yeye kuweza kukaa, kwa sababu ukiwa na miaka 18 means kwamba unafahamu vitu vingi, unatambua vitu vingi, lakini pia unafahamu ni wapi ambapo ni sehemu sahihi kwa wewe kuweza kukaa. Sasa kwa Barnaba Classic mtoto wake kubadili dini na kuwa Muislamu ni jambo ambalo halijamstusha, kwa sababu anafahamu lakini pia anajua, lakini pia anatambua akiwa kama mtu mzima. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa, na ili hapa ni kubwa ambalo alikuwa akifanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Barnaba Classic. Bana, hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.